Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Mataifa ya Kiarabu hasa katika Mashariki ya Kati yanaonekana kuvutiwa na umoja wa BRICS. Hata hivyo, mataifa hayo yanaonekana kutaka kujiunga na BRICS. Iraq ni miongoni mwa mataifa ambayo yameomba kujiunga na BRICS mapema mno na wamezungumzia kuhusu kujiunga na jumuiya hiyo wakisema BRICS ni moja kati ya eneo muhimu ambalo litaifanya Iraq kukua kiuchumi, lakini pia kuondokana na changamoto za kiuchumi, lakini pia hata za kiulinzi. Serikali ya Iraq ina nia ya BRICS, lakini ni mapema sana kuzungumza juu ya nchi hiyo kujiunga na jumuiya hiyo. Balozi wa Urusi nchini Iraq amesema katika mahojiano na Izvestia akisema kwamba Iraq ipo tayari na inahitaji kujiunga na BRICS. Urusi iko katika mtindo kati ya wa Iraq sasa. Kuna wengi wanaotaka kutembelea Urusi kwa shughuli za utalii au biashara, kubadilishana kwetu wajumbe ni kazi zaidi, na chama cha BRICS kinavutia sana, ambapo kama Baghdad inavyoelewa Urusi inacheza jukumu muhimu, alisema akijibu swali kama Iraq iko tayari kujiunga na BRICS. Hata hivyo, inaelezwa kwamba Iraq imeonyesha nia yake ya kutaka kuwa mwanachama wa BRICS, lakini ni baada ya mataifa kama vile Iran pamoja na Saudi Arabia kujiunga mnamo mwezi wa Januari mwaka 2024, ambapo mataifa hayo yamejiunga na kuwa wanachama kamili wa BRICS. Hata hivyo, nchi hizi zinaonyesha kuihama kambi ya Marekani. Mataifa kama vile Uturuki, Senegal, Iran, Indonesia, Algeria, Saudi Arabia, Bahrain, Egypti na Umoja wa Falme za Kiarabu pamoja na Tunisia ni miongoni mwa mataifa ambayo yanataka kuwa wanachama wa BRICS. Lakini katika haya mataifa ambayo ni katika mataifa ya Kiarabu na yapo katika ukanda wa Mashariki ya Kati ni pamoja na Bahrain, lakini pia Egypt na miongoni mwa mataifa mengine ya Kiarabu ambayo ni pamoja na Algeria, lakini pia pamoja na United Emirates ambayo tayari imeshajiunga. Tunisia nayo pia imeomba kujiunga na umoja huo wa BRICS, lakini Morocco nayo pia inaomba kuwa mwanachama wa BRICS. Na hii kwa mujibu wa wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni kutokana na kazi kubwa iliyofanywa na China katika kutatua mgogoro mkubwa katika Mashariki ya Kati kati ya Saudi Arabia pamoja na Iran. Wakati huu Riyadh na Teheran zinaishi katika BRICS katika mfumo mwingine mpya, lakini katika maelewano ya hali ya juu, na hata katika vita vinavyoendelea katika Mashariki ya Kati ni moja ya mataifa ambayo yamekuwa yakitetea mno juu ya vita hivyo, hasa upande wa Wapalestina. Algeria pia nayo imeomba kuwa mwanachama wa kundi hili la BRICS. Inaomba kuwa mwanachama katika nyakati hizi kutokana na hali ya maisha inavyozidi kuendelea katika ukanda huo. Marekani inakerwa na ukweli kwamba Urusi na Uchina zimekuwa maarufu sana miongoni mwa nchi, lakini pia shirika lao la BRICS lenye ushawishi mkubwa na hata baadhi ya makundi yenye silaha. Kwa hivyo operesheni maalum za kijeshi zinapokuwa zinaanza, baadhi ya vitengo vya Marekani vinashiriki upande wa pili kwa ajili ya kupambana tu na Urusi au upande wa Uchina. Haya ni kwa mujibu wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakisema jinsi ambavyo Marekani inakerwa na BRICS. Baadhi ya vitengo vya Iraq viliweka picha ya rais wa Urusi Vladimir Putin kwenye mitaa ya Baghdad kiasi cha kuonyesha kwamba wanafurahishwa na utendaji kazi wake na namna anavyopambania wanyonge. Huu ulikuwa uungwaji mkono ulioonyeshwa wazi katikati ya mwanzo wa operesheni maalum za kijeshi, alibainisha balozi wa Urusi nchini Iraq. Lakini hebu tujue kwa ufupi kwa nini nchi hizi zinataka kuwa wanachama wa BRICS. Miongoni mwa sababu ambazo zinatajwa kuwa huenda zikasababisha mataifa haya kuwa wanachama ama kutaka wanachama katika BRICS, kwanza ni sababu za kiuchumi kama sehemu ya mpango wa BRICS kwamba zinahitaji kukuza uchumi wa mataifa yao, lakini pia mataifa mengine ambao ni washirika. Nchi katika ukanda wa Mashariki ya Kati zinahitaji kuwa na mfumo ambao utawasaidia katika kukuza uchumi. Kwa mujibu wa rais wa Algeria, alisema kuwa kujiunga na BRICS, nguvu ya kiuchumi na kisiasa, kutatenganisha nchi hiyo ya Algeria inayochukuliwa kuwa mwanzilishi wa vuguvugu lisilofungamana na upande wowote na mvuto wa nguzo hizo mbili. Tofauti na zabuni ya Falme za Ghuba, ombi la Algeria ya kuwa mwanachama ni la kisiasa zaidi kuliko kiuchumi. Mazingira ya kimataifa yakiwa yamebadilika kwa kiasi kikubwa na dhana ya ulimwengu wa tatu Ikitoa nafasi kwa ile ya kusini ya kimataifa. Algeria inaiona kundi la BRICS kama kundi linaloibuka na kuwa kundi ambalo huenda likamiliki dola ya ulimwengu, na wakati huu inahitaji kuwa moja kati ya wanaotaka kulimiliki dola la ulimwengu katika ushirika wa BRICS. Na hii ndio sababu nchi za Kiarabu hasa katika ukanda wa Mashariki ya Kati kutaka kuwa wanachama wa BRICS. Mnamo mwaka 1974 mnamo mwezi wa Aprili, Rais wa Algeria Houari Boumediene aliingia katika sakafu ya Umoja wa Mataifa kudai kuundwa kwa utaratibu mpya wa kiuchumi wa kimataifa, na inatajwa kwamba huenda ndio ikaanzishwa BRICS ambayo China pamoja na Urusi ilizingatia ombi hili. Algeria pia ilikuwa mwanachama mwanzilishi wa G15, kikundi kisicho rasmi kilichoanzishwa huko Belgrade mwaka 1989 ili kukabiliana na ushawishi wa G7 ambao ungefifia kutoka kwenye eneo la kimataifa katika hali mbaya. Lakini matarajio ya Algeria ya kurekebisha mfumo wa kimataifa daima imekuwa sehemu ya DNA yake ya kidiplomasia. Lakini pamoja na serikali ya sasa kufanya jitihada za kurejea kanuni ambazo ziliimarisha ushawishi wa zamani wa nchi hiyo na mataifa ya BRICS yakilenga kujiimarisha katika jukwaa la kimataifa na kisiasa, jitihada ya Algeria inakuja katika wakati mwafaka, na mataifa ya Kiarabu yanahitaji kuona jitihada hizi zinafanikiwa na kuwa wanachama kamili katika BRICS. Mtazamaji wa The World News, miongoni mwa sababu zingine ni kutokana na hali ya Marekani ya kutokuwa na msimamo na kuwa na unafiki kama wanavyoeleza watu wa Saudi Arabia, ambapo wanasema kwamba Marekani imekuwa haionyeshi ufanisi katika makubaliano na wakati huu imekuwa na kigeugeu, na hata katika vita vya Mashariki ya Kati yenyewe ilikuwa ikieleza mipango ya kuweza kumaliza vita hivyo, lakini imekuwa ikisababisha kuendelea kwa vita hivyo, na hivyo mataifa hayo yamekuwa na hofu juu ya kushambuliwa na Israel ambayo inaungwa mkono kwa asilimia 70 na nchi ya Marekani. Kadhalika wametafuta njia nyingine ya kuweza kukuza uchumi wao. Ikumbukwe mataifa mengi ya BRICS ni wazalishaji wa mafuta pamoja na gesi na ni wazalishaji wakuu katika idara hiyo. Urusi ni mzalishaji namba 2 wa mafuta ulimwenguni ikiongozwa na Saudi Arabia, lakini pia ni mzalishaji nambari 1 wa mafuta ulimwenguni na pia lakini pia ni mzalishaji nambari 1 wa gesi ulimwenguni, lakini pia inatajwa kwamba ni moja kati ya wanachama wa OPEC Plus miongoni mwa nchi zinazouza mafuta ulimwenguni. Kwa hivyo kujiunga katika BRICS itasaidia pia katika kuongeza uuzaji wa mafuta yao kwa hasa katika hizi nchi za Kiarabu. Basi mtazamaji, nawe pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Jina langu ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.